Bana 2022 of course mwaka umeanza vizuri sana huu mwaka uliisha vizuri 2021. Leo tunapiga story na Nana. Hivi ni Nana au ni Sara?
Nana.
Ah, Sara tumeacha lile.
Lipo.
Kwa nini Nana sasa?
Ni jina langu la kazi, watu wengi wananijua kwa jina hilo, ni nickname yangu na nilipata kutoka kwa mashabiki wangu. Yes.
Bwana, kuna Nana kina wengi sana ambao wanafanya hizi kazi. Kuna Nana Mapozi, kuna Bad Girl Nana, kuna Nana yule mwingine. Huoni kama inaweza kawa kipengele hicho kwa sababu always kila mtu Nana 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 Nana?
Mi kwangu haina shida kwa sababu ni jina kama majina mengine na kila mtu analitumia kwa nafasi yake. Mi kwangu nalitumia kwa kazi yangu, kwa hiyo naona hainipi shida kwa sababu majina yote yanatumika kwa watu wengi. Hata Sara pia kuna Sara wengi. Kwa hiyo sioni kama ina shida.
Au kuna Sara wa Harmonize?
Yes.
Okay, sawa. Mambo vipi lakini?
Poa.
Habari za mwaka jana?
Poa.
Tangia ulie kwenye stage hatujaonana tena.
Ubize ni mwingi, kazi ni nyingi, kwa hiyo tunakuwa busy.
Ilikuwaje? Ile story ya kulia pale, unajua tulikuwa tunapiga story kidogo. Kwa shangaa bwana, Nana nalia sana kwenye stage. Sasa sijui ilikuwaje pale.
Inatokea kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa ukitegemea, afu kwa inatokea kulia. Kwani hujawahi kulia?
Hapana. Haujawa msiba nini nalia.
Ni hivyo tu. Inatokea, inatokea.
Ulilia kwa muda mrefu sana pale. Sisi hatukujua kwa nini Nana analia kwa muda mrefu sana. Shida ilikuwa ni nini? Tunataka tujue shida iliyotokea mpaka Nana kalia kwa muda mrefu sana.
Yaani niliumia kwa sababu kitu kidogo ndo kilinifelisha. Yaani swali dogo sana ambalo nilikuwa na majibu yake. Afu sasa sikujua kwa nini nilishindwa kulijibu wakati ni swali ambalo nilishaulizwa mara ya kwanza nikalijibu. Sikujua kwa nini mara ya pili nilisita.
Na ilikuwaje mpaka ukashindwa kujibu swali wakati kwenye prejudgment ulijibu vizuri?
Sijajua ni kwa nini wakati nilijibu mara ya pili nikashangaa nimeshindwa kulijibu.
Oh, yeah. Bwana Nana ni mmoja wa washiriki wa Miss Bar 2021. Of course alikuwepo kwenye finali mshindi namba 2. Baada ya hapo tukapigania story, tukaona tupigania story. Hivi Vixen inalipa eh?
Yeah, inalipa, inategemea wewe unafanyaje kazi yako. Inalipa kwa sababu mimi huwa nafanya mara nyingi vixen. Unajua mimi nafanya makeup.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nikishoot nafanya pia makeup, kwa hiyo inanilipa.
Nataka nifahamu the way ambavyo mnakuwa mnalipwa na hizo kazi zenu za video vixen mpaka kupelekea na faida kubwa.
Inategemea na mtu unayefanya naye kazi, inategemea umeongea na nani na mmekubaliana vipi. Siku zote kazi ni makubaliano. Kwa hiyo makubaliano yako ndio yatakulipa.
Inategemea umeongea na nani. Kwani kuna watu wangapi ambao mnapigania story pale?
Kuna wengine unaweza ukawa umekutana moja kwa moja na msanii, kuna wengine unaweza ukawa umekutana na meneja wake au wale maagents. Kwa hiyo inategemea umeongea na nani.
Nani ambaye anakuwa analipa vizuri katika wote hao? Kwa uzoefu wako.
Kwa uzoefu wangu, mimi sijajua kwa wengine inakuwaje, ila mimi naona tu wanalipa vizuri. Yaani ni wewe mwenyewe utakavyoongea makubaliano yako. Mimi kazi zangu zote naona nalipwa vizuri kwa sababu huwa naongea vizuri, tunakubaliana ndio nafanya kazi.
Bana, meneja, msanii pamoja na agent, director, nani ambaye alikulipa vizuri?
Kazi zangu zote nimelipwa vizuri.
Sisi nataka nijue agent, director, msanii mwenyewe au nani ambaye anakulipa vizuri?
Wote.
Ah, sio kweli. Wewe hawezi akaendana wewe. Nasikia malalamiko mengi sana ya watoto wa kike kwamba kazi ambazo wanazifanya wanakuwa hawalipi kile ambacho kilistahili. Sijui kwako wewe imekaaje?
Huwa inatokea mara moja moja kwenye kazi kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. Hiyo ni moja hapo ya changamoto ya kazi zetu, lakini mimi naona ukiwa unafanya advance kwanza, unatanguliza pesa mbele afu kazi inafuata, mimi naona pia ni vizuri. Kwa sababu bora ufanye kwanza advance alafu uje ufanye kazi mmalizane.
Yeah.
Naona ni njia nzuri pia.
Kuna changamoto gani ambayo ushakutana nayo ulivyoenda kushuti kwenye hizi kazi zenu?
Mimi kwangu ni muda. Unajua muda mimi kwangu ni kitu cha muhimu sana. Najali sana muda. Unakuta mmekubaliana labda mnashuti mpaka saa ngapi, alafu unakuta mmekubaliana mnashuti mpaka tuseme kama saa 1, alafu mnashangaa masaa yanasogezwa mbele, unakuta mpaka saa 12 au siku nyingine saa 5, saa 6. Alafu mimi nakuwa kwenye ratiba zangu, muda huo natakiwa nifanye kitu kingine. Kwa hiyo ule muda ambao nakuwa nautumia pale na tofauti na makubaliano yangu ya kazi unakuwa unani cost sometimes.
Kuna moment wanasemaga video vixen always wamekuwa wao tu muda mrefu. Kumekuwa hakuna changes kwa Maslay Queen kuchange kwenye game yao kwamba maybe tuwe advanced. Leo anaweza aka hit Nana akafanya vizuri, wasanii wakamtumia we, akianza kushesha wanampiga chini, anakuja mwingine wanamtumia we, lakini hakuna development kwenye career yenu. Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo nahisi sijui kwa wao, ila mimi kwangu naona kama tunatakiwa tu tunabadilika badilika, unajua tusifanye kazi kwa mazoea. Ndio maana unakuta mtu umefanya video ya kwanza umefanya hivi, video ya pili umefanya hivyo. Hata wasanii nao wanachoka kukuona kwa njia hiyo. Unatakiwa at least ubadilike, muda mwingine ufanye kitu cha tofauti. Unakuwa unasikiliza story ya nyimbo yenyewe, unajaribu kufanya kitu cha kipekee. Ukifanya kitu cha
Kitu gani hicho? Unataka kujua kitu gani hicho? Hicho ambacho cha kipekee.
vitu vingi, si kuna kutokana na story ya muziki, unasoma story, unasikiliza,
Wewe si unaambiwa cha kufanya kina director au wewe ndio unakuja na cha kwako?
unaambiwa ndio, lakini unatakiwa uongeze, kwa sababu hata shule pia tulikuwa tunasoma, lakini ukirudi maarifa mengine unajiongezea. Kwa hiyo ni hivyo hivyo pia kwenye kazi. Hata kwenye swala langu labda la makeup. Wote kuna watu wengi sana tunafanya makeup, lakini wewe kuna kile kitu cha pekee yako ambacho unakifanya mpaka wateja wanakuja kwako waende sehemu nyingine. Kwa hiyo iko hivyo.
Oh yeah. Shingapi sasa Nana kitakiwa kwenda kushoot video?
Sasa hiyo ni makubaliano yangu ya mimi na huyo mwenye kazi.
Wewe kama bwana yako na wewe mwenye kazi, lakini wewe una concert bei yako bwana, mimi msanii anatoka toka nini kadhaa. Huyu ambaye yuko juu kadhaa. Huyu mwingine kabisa bure.
Hiyo siwezi kuongelea hapa. Hiyo siwezi kuongelea hapa, ila ni hivyo.
Nini sasa nini ile hajaishia mwisho kule. Hivyo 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 aje.
Yaani nitaongea, lakini nitaongea na mhusika mwenyewe. Mtu akihitaji atanifuata, tutaongea.
Kuna msanii ambaye akija tutashoot bure kabisa.
Hapana, sifanyi kazi ya bure. Yaani sifanyi kazi ya bure kweli. Yes.
Kwa nini models wengi wa Tanzania, of course nyie Vixen, hamvuki boda kwenye kazi zenu?
Sijajua, ila wewe ushaona watu hawavuki boda? Ushaona? Mfano kama nani?
Wengi tu.
Mimi sijui, lakini kwa upande wangu nahisi itakuwa tofauti kwa sababu tayari nina mipango yangu, naamini itakuwa sawa tu.
Connection ya kwenda nje kufanya hizo video tayari ishaanza kufanyika au bado?
Ni kwenye mipango, iko kwenye mipango.
Pango iko Dodoma pale, watu wanapanga tu kuanzia miaka nenda rudi, lakini bado haikamiliki.
Watu tumetofautiana, kila mtu na bahati yake, kila mtu na riziki yake. Haiwezekani kama mtu fulani kafanya hivi labda akapata na mimi nikapata, au kakosa na mimi nikakosa. Kila mtu na riziki yake na bahati yake.
Kuna namna ambavyo wanakuambia ukiingia kwenye video Vixen kuna namna ya kupata wachumba huko ukienda kufanya kazi badala ya kazi. Hii imekaaje huko kulingana na uzoefu wako?
Kwangu mimi naona haiko sawa tu, kwa sababu kila mtu na mipango yake katika maisha. Kwa hiyo huwezi ukampangia mtu eti amefanya kazi asiwe na mtu fulani au amefanya kazi hii awe na mtu fulani. Mimi naona tu ni lifestyle ya mtu, akiamua kuwa na mahusiano kazini ni yeye. Lakini mimi kwa upande wangu sipendi kuchanganya mapenzi na kazi. Nikiwa kwenye kazi nipo kazini. Sipendi kuchanganya mapenzi na kazi.
Kuna kitu ambacho kinaboa ukiwa location.
Kwa kazi nilizofanya sijawahi kuona kitu ambacho kimeniboa kufikia mpaka hapa kusemea hapa, hapana.
Vyote viko right.
Yaani mimi kwangu ni swala la muda tu.
Bali tumeacha kazi ambayo tulikuwa tunafanya, tumehamia kwenye kazi nyingine.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kwa muda kutokana na matatizo yangu binafsi.
Alafu nilikuwa naona kama ni bora niendeleze kipaji changu, nifanye kazi yangu mwenyewe ambayo inanilipa, najua naingiza shilingi ngapi, nafanya hivi nafanya hivi, kuliko kufanya kazi kwa mtu, namuingizia mtu pesa kwa maslahi, alafu mimi sipati faida yoyote, naishia tu, yani sifanikiwi. Lakini nimeona bora niendeleze kipaji changu kwa sababu kinaniingizia pesa, nafanya kazi kwa mipaka yangu, kwa mipango yangu, kwa hiyo naona ni vizuri zaidi.
Kuna namna ambavyo kazi ilikubomba ikupelekea bana sasa hivi ndio una stop moja kwa moja?
Hapana, changamoto ni za kawaida, lakini kuamua kuacha ni mimi mwenyewe, kuamua kukazania kipaji changu, nizidi kwenda mbele, nizidi kufanya vizuri. Hivyo.
Wanasema ukiona mdada mjini anapambana ujue tayari anashakuwa na mtoto. Kuna kauli ushakutana nayo eh?
Ndio. Nishaikutana nao mara nyingi. Watu wengi waga wananiuliza una mtoto?
Unajibu vipi?
Nawajibu kitu kilichopo, mimi sina mtoto. Ni mimi mwenyewe tu napenda kufanya kazi, napenda kujituma kwa sababu naendesha maisha yangu mwenyewe, kwa hiyo nisipojituma nitatumikishwa. Ndio maana najituma sana, najipambania sana.
Unafikiri kwa nini watu wanauliza kwamba ukiona mdada mjini anapambana sana ujue ana mtoto? Hii kauli unafikiri kwa nini sasa inatumika sana kwenye watu ambao always wanapenda kufanya kazi?
Kwa sababu imeshazoeleka wadada wengi hawapendi kufanya kazi, wanapenda kukaa, uslay mwingi, hawafanyi kazi. Lakini sasa hivi naona kidogo watu wanabadilika, wadada tunapambana sana, tunafanya kazi sana, na hisi hata huo msemo soon utapotea. Kwa sababu wadada tunajituma sana. Yaani sasa hivi wadada tunafanya kazi sana.
Watoto?
Haijalishi uwe na mtoto usiwe na mtoto, lakini kazi lazima ufanye. Mimi sina mtoto lakini nafanya kazi sana.
Maslay wanaishaga kwenye kufanya muziki. Sijui upande wa Nana umekaaje?
Sijaelewa.
Maslay wanaishia kufanya muziki, anza kwa video vixen muda mrefu, baadaye kaanza kuimba na vitu kama hivyo.
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, na kwa sababu nafanya makeup na tegemea siku moja nitakuwa na products zangu mwenyewe za Nana Makeup. Kwa hiyo ndo maana najitahidi sana nifanye kazi ili ni huko mbele.
Okay. Ndoto kama ndoto. Ndoto ni kuwa na biashara yako. Wanasema ili kuifikia ndoto lazima kuna namna ambavyo unakuwa umejenga misingi. Misingi ambayo Nana kaiweka inasapotiwa na nani ambayo yuko nyuma ya Nana?
Yaani mtu anayenisupport sana wa kwanza ni mama yangu mzazi. Yaani yeye ndo kila kitu, ananishauri, nikimwambia kitu huwaga ananipa changamoto na faida zake, ananielewesha, yaani yeye ndo kila kitu kwanza kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu, kila sehemu yeye ndo mshauri wangu na ni support yangu ya kwanza. Naweza nikawa na kitu nikamwambia mtu yoyote labda anisupport, anaweza akakataa, lakini mama yangu hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye ndo wa kwanza kunisupport.
Message gani upendi kuipokea kwenye simu yako?
Ha?
Message gani upendi kuipokea kwenye simu yako?
Mimi sipendi message ambazo zinakuwa zinanikata vibe. Yaani mtu anakuwa labda anawaza tu negative, hawazi positive. Yaani mtu anakuwa hana mawazo mazuri au anakuwa hana mawazo ya kufika mbali, anakuwa tu ni mtu wa kuwaza, ni kitu kidogo anakuwa anakiwazia, ni bwana hichi kitafanyika, hiki akitafanya. Sipendi mtu ambaye yani anakuwa ananikatisha tamaa, au unakuta nimefanya kitu na mtu anakuuliza kwa nini umefanya sijui nini. Sipendi. Napenda mtu akinitafuta tuongelee kazi, messages za kunipa moyo, kwa sababu pia hizo ndo zinanifanya nijitume sana.
Oh yeah. Kuna swali la ndio na hapana, unaweza ukalijibu?
Ndio.
Unapenda kuwa dependent girl au independent?
Umeniambia ndio au hapana? Sasa independent na dependent inakuwaje?
Ah, okay. Chagua moja.
Sasa umenibadilishia swali. Sio makubaliano yetu. Wewe umenibadilishia swali.
Unapenda kuwa dependent girl?
Umenibadilishia swali.
Ndio au hapana? Unapenda kuwa dependent girl?
Hapana.
Unapenda kuwa independent?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe Kwa nini unanibadilisha maswali? Umeniuliza swali moja nimekujibu, na ilikuwa ni swali moja. Umeniambia kuna swali, hujaniambia kuna maswali. Kwa hiyo swali lako moja nimejibu.
Ndio lina mwendelezo.
Hapana, yani hiyo ni nje tena ya swali.
Nina swali la pili, kipati cha B. Ndio hicho hapo, kipati cha B.
Hapana.
Kwa nini unapenda hivyo?
Kwa sababu sipendi, napenda kuwa huru.
Oh.
Yes.
Message gani ambayo hupendi kuipokea kwa mpenzi wako?
Sina mpenzi.
Message gani hupendi kuipokea kwa mwanaume?
Mwanaume
Yote anayekutumia message. Message gani ambayo hupendi kuipokea?
yani wanaume ni sipendi message ambazo yani sijui hata nikwambieje. Yaani sipendi message za uongo uongo mimi. Yaani kuna mtu mwingine anakuandikia message unaona kabisa huu ni uongo, sipendi.
Kama
Wewe ni mwanaume, si unaelewa mnaelewa ambapo huwa mnatutafuta wadada, kwa hiyo hatupendi.
ndio nauliza message ya uongo kama ambayo unajua kama ni uongo, kama ambayo ipende.
Yaani mtu anakutafuta tafuta afu ana, yaani mimi sipendi mtu kwanza anayenitafuta alafu hana cha maana cha kuniambia. Yaani sijui salam salam kila siku sipendi, sijui nini, afu mtu hakupi connection, unaona labda kabisa ana kazi, hakupi kazi ila ana kazi tu ya kukutafuta tafuta, sipendi, nachukia. Yaani bora hata usinitafute, ila sio unanitafuta afu huna kitu cha maana au kitu cha msingi cha kuniambia, you just say hi hi, sipendi.
Upendi kusalimiwa?
Sipendi. Sasa unanisalimia nini? Sipendi kusalimiwa salimiwa bila sababu.
Kila anayekusalimia lazima ina sababu.
Hapana, sawa, yani kuna ile sasa inakuwa inaboa. Wewe mwenyewe kutokana na swali lako nadhani utakuwa umenielewa kile nilichokujibu.
Kusalimiwa
Kusalimiwa
na kusalimiwa na kujulia hali. Asubuhi unaona vipi? Fresh.
kuna ile sasa inazidi mpaka mtu unauliza, "Hey, huyu vipi?" Kuna ile sawa, mwenyewe mbona natafuta watu nasalimia mambo mambo, lakini sasa kuna ile mpaka inaboa.
Bana. Hivi bora umpigie simu mtu ambaye unamdai apatikane au asipokee simu?
Bora asipatikane.
Asipokee simu?
Sitaonekana kama una yani kama unamkwepa, anakukwepa.
Ushakuwa na madeni?
Hapana.
Ushakuwa kumdai mtu?
Hapana.
Hujawahi kudai wala hujawahi kudaiwa?
Ndio.
Unaishije? Unakwambia hamna binadamu ambaye asipokuwa na madeni.
Sasa si inategemea na madeni. Wewe unasema kwa ni madeni yapi? Mimi naona madeni madogo madogo haya hayana shida.
Madeni ya ya hela, maybe umekopa nguo, yani hivyo.
Hapana, sijaifanya kitu kama hicho. Sidaiwi na mtu yoyote wala simdai mtu.
Okay.
Yes.
Bora rafiki ambaye anakuletea umbea au yule ambaye anatoa umbea kwa kupeleka kwingine?
Hamna bora. Hamna bora.
Wewe hupendi marafiki?
Napenda marafiki tukutane kwa ajili ya labda ya kitu fulani, tumekutana kwa ajili labda ya kazi au kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini tukimaliza kila mtu anakuwa na mishe zake.
Okay. Legacy ya wadada inaishia pale ambapo anakuwa ameshazalishwa. Maybe mtoto mmoja utasikia ameacha kabisa hizo kazi alizokuwa anafanya, kama ni video ameacha nini na nini. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwani mtu kuzaa ndo inapelekea mpaka ndoto zake ziishie pale?
Hapana, mbona kuna wengi wamezaa afu naona bado maendeleo yanaendelea. Mfano kama Hamisa sana watoto wawili, lakini mbona anaendelea na kazi na kila siku anazidi kupanda juu. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe, ukijiendekeza, ukijishusha thamani mwenyewe, ukiona kama umezaa tayari ndo uwezi ukaendelea na kazi, hicho kitu hapana. Tunaona sasa hivi wanawake wengi sana wana watoto na wanaendelea kufanya kazi vizuri. Wengi sana.
Kwa nini wanawake wa mjini wanaitwa sana wadangaji?
Sijajua watu kwa nini huwa wanafanya hivyo, lakini mimi naona kama sio sawa.
Kuna kazi moja imetokea ambayo inatakiwa ikafanyike. Kuna kazi ya Harmonize, simu zimeingia kwa wakati mmoja. Kuna kazi kwa Alikiba, kuna kazi kwa Diamond. Tutachagua twende tukafanya kazi sehemu gani? Na dau inawezekana likawa sawa.
Mimi nitaangalia popote ambapo pana urahisi kwa muda huo. Popote ambapo naona ni kuna urahisi na kuna kutaniingizia kipato zaidi.
Kuna kazi ambayo ina pesa inafanana, Location ziko sawa wote Dar es Salaam.
Nitafanya popote kwa sababu wote ni wasanii nawapenda. Kwa kote nitafanya. Nitafanya popote.
Mbona unacheka? Una favorite hata moja kwamba bwana huyu mimi naweza nikafanya kazi naye kwa sababu moja mbili tatu?
Itakuwa ngumu kwa sababu wote mimi ni nawashabikia. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje hapo.
Unapanga kushiriki Miss Tanzania?
Kwa sasa hivi bado, ila na mpango huo. Ila kwa sasa hivi bado mambo yangu hayajakaa sawa.
Kwa nini sasa bado?
Kila kitu kina mipango, huwezi ukakurupuka. Kwa hiyo ikifika muda ambao naona ni sahihi kwangu, nitashiriki.
Utakuwa na miaka 24 tayari vigezo vitakuwa viruhusu. Sasa hivi si ndio miaka sawa?
Hamna, bado sana. Umri wangu unaruhusu. Hata nikisema nisubirie miaka 3, umri wangu bado unaruhusu.
Mitatu utakuwa tayari ushavuka.
Sijavuka bado. Nitakuwa
Sasa na mingapi?
19.
Mitatu.
22.
Imagine unakuwa mshindi Miss Tanzania, Miss World, utaenda na miaka mingapi?
Hata ningeenda na 24 sio mbaya.
Sawa, mwaka huu tumeuanza, tumefungua ofisi eh?
Ndio.
Ofisi inapatikana Mwananyamala jamani. Mwananyamala sokoni hapa ndo ofisi ambayo inapatikana. Mipango ya mwaka huu imekaaje? Kwanza ukiachana ofisi.
Mwaka huu nina mipango mingi sana. Siwezi nikaiongelea hapa, lakini kwa mashabiki zangu wenyewe wataona mambo mazuri yanakuja. Yaani huu mwaka uko.
Hivi katika mipango yako mnaga ule mpango kwamba mimi kuna siku nitakuja kuolewa eh?
Upo. Kwa nini nisiolewe? Muda ukifika nitaolewa.
Haya. Ofisi yako ina dini na nini?
Eh?
Ofisi yako ina dini na vitu gani?
Inahusu kusuka, tunasuka staili zote, tunafanya makeup zote, tunatengeneza kucha. Tunatengeneza pia na kucha, tunafanya makeup, tunasuka. Kila kitu, yani chochote kinachohusu urembo ofisini kwetu tunafanya.
Chochote kinachohusu urembo jamani. Pale Instagram inapatikana kwa jina gani?
Nana Makeup. Yes.
Hiyo jina lako au jina la ofisi?
Ni jina la ofisi.
Nana Makeup.
Yes.
Bwana sawa, Nana Makeup jina la ofisi pale Instagram, of course, location Mwananyamala sokoni. So ukifika hapo chap kidogo uka enjoy kile ambacho always kinafanyika hapo. Mimi nikusihi, una kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Nataka kuwakaribisha sana ofisini kwetu, karibuni sana, mtapata huduma nzuri kwa sababu nimewaandalia vitu vizuri sana, mambo mazuri, mwaka mpya, vitu vipya. Kwa hiyo karibuni sana mjionee. Mnaofuatilia kazi zangu pia mnaona, kwa hiyo karibuni sana.
Bwana karibuni sana Nana, of course Makeup wanapatikana hapa Mwananyamala au vibana. Mimi kauli yangu ni ile ile. Sasa hivi huwa hatuuzi vipodozi kwenye kijiji cha Rubino kwa sababu ni mwaka 2022. Maisha inaendelea pia. Hii interview ambayo utaipata hapo Neka Media, mimi ni Seba Tanzania, of course endelea kuenjoy kwa sababu maisha na muziki, muziki na maisha.